Kwa damu ya Yesu leo unaondoka. Naondoa mipaka ya maisha, naondoa mipaka ya kibali, naondoa mipaka ya ushindi, naondoa mipaka ya ushindi kwa damu ya Yesu. Napanua mipaka, napanua mipaka, napanua mipaka, navuka mipaka. We pepo unayesimamia mpaka, leo unang'oka, wewe unang'oka. Bahati mbaya unang'oka, haiwezekani unang'oka, upinzani unang'oka. Kuna mamipaka kwenye maisha, hawataki usaidie nyumbani, hawataki usaidie wazazi wako, hawataki usimame kwa ajili ya ndugu zako. Umechorwa mpaka. Nani huyo ambaye hataki? Nani huyo ambaye hataki? Huo mpaka wake ni nini ambao anausimamia? Hautaki, wametia mpaka, huwezi kwenda nje ya nchi, huwezi kwenda nje ya mkoa, huwezi kupata pesa zaidi ya ile unayopata, huwezi kutia mpango zaidi ya unaopata. Huo mpaka na ung'oa kwa jina la Yesu. Huo mpaka na ung'oa kwa jina la Yesu. Huo mpaka na ung'oa kwa jina la Yesu. Nasema ng'oka, we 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 ng'oka. Wanasema hautafaulu, unang'oka huo mpaka wewe utafaulu. Wanasema hautapata hela ya kulipa kodi, huo mpaka unang'oka, utalipa kodi ya miaka 3 ijayo kwa jina la Yesu Kristo. Wameweka mpaka hautapata kazi, huo mpaka unang'oka kwa jina la Yesu. Baada ya ibada hii kazi zitagongana zinakufuata kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Wanasema hautakusanya fedha, utaanza kukusanya fedha na itakusanyika na itawekeka kwa jina la Yesu. Si kama unaelewa hiyo kitu, mwana wa Mungu. Nguvu za Mungu zinaanza kutembea hapa. Mipaka, mipaka, mipaka maishani, mipaka maishani, mipaka maishani, mipaka maishani. Kuna wengine una ndoa haunyanyasi wala unyanyasiki, lakini hiyo ndoa haina baraka. Kila siku ni wahitaji, mpaka unajuta kuoa, mpaka unajuta kuolewa. Hiyo ndoa imevamiwa kwa jina la Yesu Kristo. Hiyo ndoa lazima ipate kitu cha kukupa furaha, kwa sababu huo mpaka leo unaondolewa. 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 Nimesimama hapa kwa jina la Yesu Kristo. Kuna mipaka inapanuliwa, kuna mipaka inaondolewa. Wamesema uvuki, panavuka. Wamesema hautavuka mpaka unapanulika. Wanasema hautaenda mpaka unaondoka, unaenda. Wanasema hautapata mpaka unaondoka, unapata. Wanasema hautapenya mpaka unaondoka, unapenya. Wanasema watakurudisha maiti, utarudi ukiwa hai. Huo mpaka unaondoka. Hilo jambo linaondoka. Hilo tatizo linaondoka. Hiyo shida inaondoka. Hiyo hali ya maisha ambayo siku zote inasema hautapenya, hiyo leo inaondolewa kwa jina la Yesu. Namuona Bwana akisimama pamoja nasi kwa Roho wake Mtakatifu, akiwasaidia watoto wake katika dakika hizi chache kwa ajili ya kuondoa hiyo mipaka. Watembee kwa uhuru, wafanye mipango kwa uhuru, wafanye biashara kwa uhuru, wakusanye wateja kwa uhuru, wapate faida kwa uhuru, walee watoto kwa uhuru, wajenge kwa uhuru, wanunue kwa uhuru, wapande vyeo kwa uhuru, wafanikiwe kwa uhuru. Rakorobo sikarababa manda kasakarababa sika. Unaomba, nataka mwanze kuomba mkiwa mmekaa, kwa sababu unaangalia maisha yako. Morabasakariabakoribaba. Unaangalia maisha yako na unaona kuna kitu hujawahi kukivuka, na kuna mengine mahali unaona yanarudia watu wa nyumbani mwenu, Wana mahali kama hayo. Kila unapojitahidi wana mahali kama hayo hayo. Unaomba ukiwa kwenye kiti chako, Bwana leo mipaka iondoke. Bwana leo walionicholea mipaka, mipaka iliyochorwa Bwana iondoke. Ndio maana sina raha kwa sababu ya mipaka. Ndio maana sipigi hatua kwa sababu ya mipaka. Nimefungua biashara mara nyingi na kuzifunga mara nyingi. Sitaki hii niifungue na niifunge. Huo mpaka huo, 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 huo mpaka huo uondoke. Huo mpaka uondoke, huo mpaka uondoke. Omba, omba kama unamaanisha. Kwa sababu mipaka ndio yanaua watu. Haya mipaka ndio yanaharibu maisha ya watu. Haya mipaka yanazuia miaka ya watu wasivuke. Yanazuia maendeleo ya watu wasivuke. Hayo mipaka hayo. Nataka nione watu wanapambana na mipaka kabla Mungu hajanitumia kuinua mikono yangu kwao. Mipaka ya kusoma, watu hawasomi vizuri, watu hawapati degree, watu hawafaulu vizuri. Kuna mipaka yanazuia watu wasimalize form 4, watu wasimalize la saba kwa kufaulu. Hayo mipaka yote yaondoke, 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 yaondoke. Hayo mipaka yote yaondoe, yaondoe kabisa. Magonjwa yanaweza kuwa mpaka. Yaondoe, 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 yaondoe. Ondoa mipaka yote. Huna amani kwa sababu kuna mipaka. Wengine mmekaribia mwisho, wengine mmekaribia mwisho. Hawatakuondoa wewe, hawatakuchukua wewe, hawatakuaibisha wewe, hawatakurudisha nyuma wewe, hawatakukandamiza wewe, hawatakuonea wewe, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Mipaka, hawataki uwe na shamba, hawataki uwe na maendeleo, hawataki uvune, hawataki mbegu ziote, hawataki biashara ikue. Huo mpaka uondoke. Oh! Na mimi nawaambia, nikiinua mkono wangu nikaweka juu yako, hiyo mipaka leo inaondoka hiyo. Hawataki uzae. Eti wameweka mpaka, hawataki uzae. Unashika mimba, hawataki uzae. Unashika mimba, hawataki uzae. Unazaa mtoto, hawataki aishi. Nataka nikuhakikishie, unapata kazi hawakulipi mshahara. Nataka nikuhakikishie, huo mpaka, huo mpaka, huo mpaka unaondoka, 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 unaondoka kwa damu ya Yesu Kristo. Hii ni kazi. Hii ni kazi. Mmenielewa vizuri ndugu zangu? Mmenielewa vizuri? Wengine hamwezi kununua nyumba, wengine hamwezi kununua magari, wengine hamwezi kuzaa watoto, wamechora mipaka. Wengine hamwezi kusomesha, wamechora mipaka. Wengine hamwezi kununua nyumba, wamechora mipaka. Hamwezi kununua viwanja wala mashamba, wamewacholea mipaka. Hey, kwa damu ya Yesu, huo mpaka unatupwa, huo mpaka unang'oka, huo mpaka unaondolewa, huo mpaka unaondoka, huo mpaka unaondolewa katika jina la Yesu. Popote mpaka ulipowekwa, nataka nivuke kwa jina la Bwana. Navuka nikiwa na silaha, silaha ya neno la Mungu, ahadi ya Mungu, uwezo wa Mungu, nguvu ya Roho Mtakatifu. Navuka. Sasa naomba tusimame. Naomba hili eneo Kakaroko nipangie viti ili eneo hili lote liwe wazi. Weka tu mkoba wako vizuri. Simama kwa miguu yako mwana wa Mungu. Baba njoo. Beno njoo. Mungu akubariki. Asante kwa upendo wako. Panda baba. Panda, umempenda Bwana. Simama tu hivi babangu. Na umetuahidi utatubariki, Mungu akikubariki.
Moyo wako uko tayari kumtumikia Mungu. Naondoa mipaka maishani mwako. Come out of it. Mighty name of Jesus. Funguka. Naondoa viambava. Out. Niondoleni viti kwenda nafasi. Nusu kanisa yani. Nusu kanisa. Yani viti viondoke mpaka laini ya bite. Laini ya bite iondolewe. Jambo tunataka kulifanya ndugu zangu hapa sio jambo dogo. Limewafanya watu wamekufa bila nyumba, watu wamekufa bila watoto, watu wamekufa bila kiwanja, watu wamekufia nyumba za kupanga na walikuwa wana uwezo wa kujenga. Watu wamekufia nyumba za kupanga, watu wamefukuzwa nyumba za serikali, maana amestaafu hana pa kwenda, serikali inataka kuleta mtu mwingine. Vifungo hivi ni vibaya. Hii mipaka hii sio mizuri, imeaibisha watu. Sogea mbele. Neno la Mungu linatuambia Mungu atatupanulia mipaka. Mungu anataka tumiliki. Anataka tumiliki. Anataka tumiliki. Anataka tumiliki mali. Mungu anataka tumiliki baraka. Lakini anataka tupanue mipaka. Tupanue mipaka. Nashukuru kama vitu vimeondolewa hapo katikati, maana kundi ni kubwa. Mungu amelipa neema leo. Mungu alijua utakuja kwenye hii ibada. Mungu pia hapendezwi na mipaka iliyochorwa na waovu. Iko mipaka Ayubu anasema iliyochorwa na Mungu ambayo mwanadamu hawezi kuvuka, lakini ni kawaida ya shetani kumuigiza Mungu, na yeye huwa anachora kuwazuia watu wasiende sawa kwenye fikra, kwenye uchumi, kwenye ndoa. Mipaka hiyo imekuwepo mingi. Leo kwa jina la Yesu Kristo tunataka tuiondoe mipaka hiyo yote. Tunakutaka uwe wewe, uwe huru bila mipaka, ufikiri sawa sawa na neno la Mungu, ufanye sawa sawa na neno la Mungu, uitikie baraka za Mungu. Wamekuzuia muda mrefu, wamechora mpaka, wanakuhofia, wanakuhofia. Jesus. Ukiwa umefunika tu macho yako, na muomba Roho Mtakatifu atanisaidia, nguvu za Mungu zitakuatamia, zitakuatamia, zitakuatamia. Inua mikono yako mashemasi, kuna nguvu za Mungu ni nyingi, zitashuka, mtanisaidia watu. Mashemasi, mtaniangalizia watu. Inua mikono yako juu. Mungu atashusha nguvu zake kwa ajili ya kutusaidia tupate nafasi. Ukiwa umeinua mikono yako juu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, huo mpaka uliochorwa na waovu, Roho Mtakatifu anauondoa, anauondoa mama, anauondoa dada, anauondoa kaka, anauondoa dada, anauondoa baba. Huo mpaka, huo mpaka, huo mpaka, huo mpaka, huo mpaka, huo mpaka, huo mpaka. Wengine hawataki mkae Dar es Salaam, wengine hawataki mkae kwenye ndoa, wengine hawataki mwe na mali kwenye ndoa. Huo mpaka huo, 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 huo. Shemasi, shemasi kwa nichukulie yule, mlete mbele pole pole.
Endelea kumwomba Mungu, nakwambia unakuja. Kuna shemasi kakaloko nyuma ya yule mama Jotieri. Nyuma ya yule mama Jotieri, nyuma yake kuna mipaka inaondolewa iliyochorwa. 1, 2, 3. Msaidie yule dada kule. Mashemasi sijui mko tayari? Msaidie yule dada. Mipaka inaondoka. Mipaka ya kiroho inaondoka. Mipaka inayokushika inaondoka. Mipaka inayokunyanyasa inaondoka. Mipaka inayokufanya uwe mtumwa inaondoka. Mipaka, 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 mipaka. Mashemasi, mashemasi mko wapi? Nisaidieni. Msaidie yule mama mpandisha pombe. Mipaka, msaidie yule mama pale, msaidie yule mama kule. Msaidie yule mama kule. Mipaka, mipaka inang'oka, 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 inang'oka. Oh, na kuona Bwana anakupaka mafuta kwa jina la Yesu. Msaidie. Na kuona Bwana anakupaka mafuta. Unavuka, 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 unavuka huo mpaka kwa jina la Yesu uliochorwa, unaozuia usiwe na ndoa nzuri, usiwe na maisha mazuri, usiwe na kibali kizuri, usiwe na mali, usiwe na uchumi, usiendelee. Saidia, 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 saidia. Ehe. Saidia yule, saidia yule. Saidia yule. Saidia yule pole pole, msaidie pole. Hiyo mipaka inaondoka kwa jina la Yesu. Na ikataa mipaka yote ambayo haijawekwa na Mungu kwenye maisha yako. Weke pole pole, weke pole pole, pole pole, pole pole, pole pole. Ehe. Ah. Jesus. Mipaka, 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 mipaka yote inaondoka kwa jina la Yesu. Ondoa mipaka yote. Ondoa. Uwe una amani kwenye nyumba yako, uwe una amani, uwe na amani, uwe na baraka za hakika. Poke, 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 poke kwa jina la Yesu. Usishangae mtu, naomba wewe uombe, shughulika na mipaka maishani mwako, usiangalie mtu yeyote, wewe omba tu, neema ya Mungu iko kila mahali. Mweke pale juu pole. Ng'oka kwa jina la Yesu. Ng'oka kwa jina la Yesu. Ng'oka! Msaidieni pole pole, mwekeni pale. Ng'oka! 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 Na ng'oa Mipaka yote iliyochorwa maishani kinyume na mapenzi ya Mungu, ng'oka, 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 ng'oka kwa jina la Yesu. Ng'oka, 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 ng'oka. Haya, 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 haya. Hey, hey, achia, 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 achia. Toa mpaka huo. Toa. Toa, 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 toa. Toa! Toa! We toa! Toa kwa jina la Yesu. Mweke pale pale chini. Mlaze pale. Mipaka, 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 mipaka. Toka! Mipaka, toka! Toka! Toka mipaka, futika. Mipaka. Mipaka. Futika, futika, futika. Futika! Mipaka isiyowekwa na Mungu, futika! Futika. Mweke chini. Kila mpaka kwenye maisha yako usiyowekwa na Mungu leo futika! Futika. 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 Mpaka uliochorwa kinyume na mapenzi ya Mungu kwenye maisha yako na eneo lolote la maisha yako, huo mpaka leo kwa jina la Yesu futika na uondoke. Jesus. Thank you, Lord. Mpaka futika, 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 mipaka futika, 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 futika. Futika! Shikilie. Futika mipaka yote. Mipaka isiyochorwa na Mungu ifutike. Futika. Futika. Aya, we pepo. Nyoka, nyoka, nyoka. We pepo. Beba vitu vyako vyote. Mipaka ambayo haijawekwa na Mungu kwenye maisha yako na inafanya kazi kinyume chako, inaondoka, inaondoka kwa jina la Yesu. Inaondoka, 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 inaondoka kwa jina la Yesu. Inaondoka, inaondoka, inaondoka. Katika out mipaka kwa jina la Yesu Kristo kwenye maisha yako iliyowekwa na waovu, vunjika, futika, punguka kwa jina la Yesu. Mipaka isiyo halali leo unaipanua na unavuka kwa jina la Yesu Kristo. Pokea portion yako kwa jina la Yesu. Mipaka isiyo halali Iliyochorwa na watu wasio halali, inayofanya kazi kinyume na maisha yako, leo inafutwa kwa jina la Yesu Kristo. Leo inafutwa kwa jina la Yesu Kristo. Leo inafutwa kwa jina la Yesu Kristo. Inafutwa kwa jina la Yesu Kristo. Inafutwa kwa jina la Yesu Kristo. Inafutwa. Mweke hapo hapo. Mipaka kwa jina la Yesu iliyochorwa na watu wasio halali kinyume chako inaondolewa, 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 inaondolewa. Jesus. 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 Funguka leo uvuke mipaka ya biashara, ya nchi, ya maendeleo. Hiyo mipaka iliyochorwa kinyume na mapenzi ya Mungu, ambayo inafanya kazi kinyume chako, hawataki we uvuke uende nje ya nchi. Nimekuona uende mataifa mbalimbali kwa biashara, wamekuchorea mpaka kwamba ukijitahidi utaishia East Africa, na uondoa huo mpaka kwa sababu haujawekwa na Mungu. Na uondoa huo mpaka, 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 na ufuta. Hautafanya kazi kinyume chako kwa jina la Yesu Kristo. Haya, potea pole pole jamani, eh? Huo mpaka uliochorwa hawataki kukupa furaha. Hey, simama, mwinue huyo. Wewe hautaki aolewe. We simama, we simama, simama, simama juu. Hutaki aolewe huyu. Ukisikia utaratibu unafanyika aolewe, unachezea hela za mumewe. Mumewe anakuwa hana hela, anashindwa kukamilisha kukuoa. Hiyo tabia yako kwa moto wa Roho Mtakatifu leo huo mpaka unaondoka, na huyu mwanamke ataolewa, huyu mwanamke atabariki ndoa, huyu mahali italipwa, huyu. Huwezi kushindana na nguvu ya Mungu iliyoko hapa. Huwezi, huwezi. Iwe mwanzo na mwisho, na unamchanganya chini, lala chini na utulie, utoke. Anaolewa huyu mwanamke huyu, huyu analipiwa mahali huyu. Acha mambo yako. Hofu ya kishetani inayojijenga kwa mipaka iliyowekwa na mapepo kwenye mwili huu, na kwa hali kama hii unafutwa. Nasema unafutwa, unafutwa. Haya, we pepo msimamizi wa huo mpaka. Haya, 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 haya. Saa ya kuondoka, saa ya kuondoka. Huwezi kusimamia tena. Baraka zitatokea. Huyu mtoto atazaliwa mzima, afya njema, na nyumbani maisha, pesa itapatikana. Hey, come out. Mume wake yuko wapi huyu? Asimame pale. Pale. Mighty name of Jesus. Mweke ubavu. Ni kweli kumekuwepo na mpaka na mambo yanajirudia, Lakini pia ni kweli Mungu leo ataondoa huo mpaka maishani mwako. Take it. Jumatano. Kuna nguvu ya Mungu ndugu zangu. Baba, nambariki binti yangu kwa jina la Yesu. Tayari kwa mitihani yake ya darasa la 7. Upinzani wote uondoshe. Nataka kusikia ufaulu. Mayunisi, mweke vizuri. Mkono ule uangalie vizuri. Futa mipaka yote. Tunapanua mipaka ya baraka kwa jina la Yesu. Tunafuta mipaka yote. Tunapanua mipaka kwa jina la Yesu. Mipaka nitakuja. Mipaka yote tunaiondosha kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Tunapanua mipaka ya baraka na mali, uhuru na furaha na afya njema kwa damu ya Yesu Kristo. Tunapanua mipaka kwa jina la Yesu Kristo. Panua mipaka. Hiyo mipaka iliyochorwa, haupati utulivu, haupati amani, hauendelei vizuri kama unavyotamani. Huo mpaka futika. Futika. Mipaka tunaiondosha yote isiyo halali inayofanya kazi kinyume na wewe, unaivuka. 1, 2, 3. Take it. Go. Go. For your destiny. Go. Go. Jambo lile limekwama. Njoo mwanangu. Roho Mtakatifu kaniambia, wewe mchungaji, jambo lile aliendi tena. Njoo. Mungu atakubariki eh? Roho Mtakatifu, asante. Nambariki mwanangu kutoka madhabahu hii. Wewe unatakiwa upate hela. Hela fulani unatakiwa upate wewe. Shemasi, unatakiwa upate hela. Roho Mtakatifu anasema anatakiwa apate hela. Chukua. Limeisha ile jambo letu pale. Utaenda kufungua. Njoo mwanangu. Hapa. Baraka zako kwa jina la Yesu. Take it. Mighty name of Jesus. Mama, Mungu amekubariki, afya njema, mipaka yote yale ambayo unayachukia yanaondolewa, unapata uhuru. Pokea baraka za Bwana. Pokea, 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 pokea kwa jina la Yesu Kristo. Pokea. Pokea. Jesus. Pokea. Mipaka inaondolewa yote.